Anaimba kwenye klabu usiku na kuna wanawake pengine uchi wacheza na nini, yule ana afadhali kuliko anayeimba nashid.
You say what?
Anaimba kwenye klabu usiku na kuna wanawake pengine uchi wacheza na nini, yule ana afadhali kuliko anayeimba nashid.
Allah.
Anaitwa Abu Asia kutoka Dar es Salaam. Swali lake, je, kwenda kuzini ama kufanya machafu ni bora kuliko kuhudhuria maulid?
A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, hii kitu inahuzunisha kabisa. Watu wanaenda maulidi, wanaenda kumsoma sira ya Mtume, kumaadhimisha Mtume, yani wameenda kwa mahaba ya Mtume, hawaendi kufanya maasi. Huwezi kufananisha mtu yuko baa na kunywa pombe na fanya zina. Hii msiba kabisa, hii msiba. Sasa huenda watu wanategemea kauli wa mmoja wa salaf, anasema maasi ya huyu salaf, fikiri Sufyan Thauri au mmoja katika salaf, anasema kufanya maasi
Ndio.
na kufanya bid'a, bora maasi kuliko bid'a. Kauli yake hivi, bora maasi kumaasi Mungu kuliko kufanya bid'a. Huyu salafi nafikiri Sufyan Thauri kama sijakosea, au Sufyan bin Uyayna katika salaf radhiallahu anhu. Sasa Sheikh Mrisho, huyu salaf wakati ameishi, wakati ile walikuwa watu wa bid'a na kusudia hawa Jahmia na Qadaria ambayo wanasema Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakadaria, yani hajapanga yeye shari wala hajui. Na wengine wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala hasikii wala haoni, sio hai wala sio maiti, yani Jahmia ambaye wamevunja sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani anasema hayuko Mungu ndani dunia na hayuko nje, hajui wala sio jahil, a'udhu billah, sio hai wala sio maiti, laysa dakhil alalam wala kharijahu. Maneno kama hivi.
Ndio.
Hawa ambayo wanaamini au mushabbiha Mu'tazila wanaamini Mungu kama wao, sifa Mungu yote, sifa zote Mungu anayo kama binadamu. Huyu salafi anakusudia hao watu, hawakusudia hao ambayo wanafanya maulidi. Al-Imamu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayh katika kitabu yake Iqtida Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashab al-Jahim anataja bale Sheikh Mrisho anasema kwake maulidi kwake bid'a na haifai, anasema.
Ndio.
Lakini baadaye anasema huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamba thawabu na ujira na ajr hawa wanahudhuria maulidi kwa ajili kupenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja anasema haifai, lakini kafanya udilifu, hajafananisha na watu wako ba, anasema wanafanya uchafu, wal billah. Lakini kafananisha nani? Kasema huenda Mungu ataamba thawabu kwa ile nia yao ambayo wanataka kumfanya taadhim Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi mimi nasema Qur'ani inasema wala yajrimannakum shan'anu qaumin
Naam.
ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kumchukia mtu usivuke mipaka mpaka unamsifu sifa ambaye haifai kisheria.
Haifai, naam.
Naam, hii kauli ni kosa kabisa, wala haifai.
Sasa hii siri hawawaambii hawa awam kuwa hakuna mahali popote imethubutu kuwa Mtume sallam amezaliwa tarehe 12. Hakuna hilo jambo, na wao wajua kama hakuna hilo jambo. Wanaovioni wa tarehe wamekhtalifu. Kwa nini wakhtalifu? Kwa sababu alipozaliwa Mtume sallam hakuna anayejua kuwa huyu ndio atakuja kuwa mtume, hata kushika tarehe yake, sio wafahamu. Hakuna anayejua kuwa huyu atakuja kuwa mtume wa Allah akifika miaka 40.
Eti sisi tunamsifia mtume tunalaana, hatuna dini. Wewe msifie na mtume una dini. Ah, na wewe anayemsifia Kagere na Mayele.
Tuache kumsifia mtume? Nani kasema? Kama dhambi ni kumsifia mtume, wacha tuipate. Nyiwe mnasemaje? Wacha tuwe nayo, tutaonana kiyama. Yaani ifike mwenyewe Allah amemtangaza mtume. We Uthman Michael, Allah anamtangaza mtume katika 33:40. Anasemaje? Makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakina rasulullah wa hatama nabiyyin. Hakuwa Muhammad ni baba wa yeyote. Huyu ni mtume wa Allah. Alafu aya nyingine mtume anasifiwa na Allah, anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqa. Yeye ndio kamtuma Muhammad kwenye dini ya uongofu. Kwa nini tusimsifie bwana mtume? Tutamsifia mpaka tunakwenda akhera.
Ni nini hasa taarifa inayofahamika, yani pengine maulidi, ikiwa tutaweza kwenda moja kwa moja kwa lugha ambayo kwamba inafahamika na kila mmoja?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Taarifa ya vikao vya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ama kusoma sera yake ama maulidi kwa jina lolote lile litakalotumika. Majina yamekuwa ni mingi, lakini kitu ni kimoja ama musamma ni mmoja, musammayat ndio zimekuwa nyingi. Mara nyingi tukifika katika swala la kuarifisha nini maulidi, kwanza kama tunavyojua daima maulama wanatuambia alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, kukihukumia kitu ni mpaka kukijua kwanza, upate picha yake ndio uweze kukihukumia.
Farun an tasawuri. Naam.
Kama hujajua kitu ngumu kukihukumia.
Ndio.
Kwa hivyo nini haswa maulidi? Sasa mara nyingi ikiitisha taarifu, mtu anaweza kuambia maulidi ni maulidi, na hii ni taarifu bil musawi na ni makosa, yani
Naam. Kielimu.
kimantiki ama kielimu. Katika masharti ya taarif, unapokuja kufanya definition ama kukiarifisha jambo, hutakikana ukirudie, yani uambiwe kwa mfano nini maji, useme maji ni maji, useme maji ni maji, utakuwa bado hujaarifisha maji.
Kitu fulani. Hujafanya taarifu.
Kama yule bwana ambaye kwamba aliulizwa nini maji, akasema nipeni muda wa siku tatu, nitengezeni khaima nje ya mji, mniandalie chakula na kinywaji, na baada ya siku tatu mimi nitawajulisha nini maji. Basi wakamfanyia yote hayo. Baada ya siku tatu anamfuata, anamwambia nini maji, akamwambia almau huwa alma, maji ni maji. Akabaki pale pale, akama yu'milu ayaman qarihatahu fafassara almaa ba'da aljahdi bilma'i, akuleta kitu kipya.
Naam.
Lakini unapoulizwa nini maji, utakana ulete taarifa, useme ni jauharun latifun shaffafun yakhluqu Allahu ar-rayya inda tanawulihi yatalawanu bilawni inaihi, kama walivyoeleza maulama.
Anazuri. Naam.
Kwa hivyo kosa kusema maji ni maji, maulidi ni maulidi, swala ni swala, utakana ukiarifishe kile kitu. Hilo jambo la kwanza.
Naam.
Jambo la pili, mtu akiambiwa aarifishe maulidi, mara nyingine husema maulidi ni bid'a. Bid'a hujaarifisha.
Nini hukumu?
Bid'a hujaarifisha maulidi, bali umehukumia. Ni kama uulizwe swala ni nini, useme swala ni faradhi. Faradhi ni hukumu ya swala, sio taarifu yake.
Hukumu ya swala, naam.
Taarifu ya swala ni ile za maulama, sema aqwalun wa af'alun makhsusa tuftatahu bitakbir wa tukhtatamu bitaslim.
Watuftatahum bitaslim. Naam.
Hiyo ndo taarifu ya swala.
Ndio.
Lakini maulidi nini? Maulidi ni bid'a, utakuwa umehukumu, na hilo ni makosa kabisa katika ilmu ya hudud ama katika taarif.
Umehukumu, hujafanya taarifu.
Wa indahum min jumlati almardudi an tadkhula alahkamu fi alhududi ama an tudkhala alahkamu fi alhududi ama an tudkhila alahkama fi alhududi.
Fi hududi.
Kuna namna zote tatu. Katika yasiyokubalika ni kuingiza hukumu katika kuarifisha jambo. Kwa hivyo unapoeleza jambo usilete hukumu yake.
Naam.
Kwa hivyo kiufupi naweza kusema maulidi ni watu kukusanyika kwa ajili ya kusoma sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ambayo kwamba ameitumiliza, ambayo kwamba ni Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Pale ndani kuna somo sera yake, zinatajwa sifa zake na shamail zake. Anasimama mtu kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoa mawaidha, kisha kunakuwa na sadaka ya chakula.
Alayhi salatu wassalam. Alayhi salatu wassalam. Ndio.
Kiufupi hii ndio taarifa ya maulidi.
Ya maulidi.
Mkusanyiko, lengo la kukusanyika ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kutumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake kunapatikana mzungumzaji anazungumza, Na vile vile kunapatikana sadaka ya chakula.
Naam. Katika neema kubwa. Naam.
Hii ndio taarifu ya maulid.
Ndio, ndio.
Sasa tunapokuja kuhukumia maulid, tuangalie hili, je, ni sawa, limefanyika katika sharia, limekubalika ama la?
Liko katika mizani ipi?
Naam.
Saidi, tumeona katika baadhi ya maoni wanasema mkusanyiko kama huu Mtume hakufanya, wala masahaba hawakufanya, wala wanazuoni ambao kwamba ni mu'tamadin, al-Imam Shafi, al-Imam Malik na wengineo hawakulifanya jambo kama hili.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Limetoka wapi?
Ni maoni na tunaheshimu, na daima tunahusia adabu likhtilaf, watu lazima waheshimiane katika kukhtalifiana, na kila mmoja anachokiona kile ni cha sawa afuate, lakini achunge adabu kwa yule ambaye kwamba anamkhalifu.
Naam. Ndio. Katika ndio. Ndio, ndio.
Tukirudi katika ahadith tutaona ni kinyume, masahaba walikusanyika kwa hilo.
Naam. Oho.
Naam. Ukirudi katika sahihi ya Imam Muslim, ukirudi katika sunan ya Imam An-Nasai, utapata hadithi ya Muawiya ibn Abi Sufyan asema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala halqatin min ashabihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akapata masahaba zake wamekusanyika.
Muslim, naam. Naam. Naam.
Akala, akasema Mtume, ma ajlasakum, ni kitu gani kimewaketisha kimewakusanya hapa?
Kimewake.
Qalu jalasna nadhkuru llaha wa nahmaduhu ala ma manna alaina bidini wa manna alaina bik.
Naam. Ndio. Bik.
Asema tumekaa hapa tunamtaja Mwenyezi Mungu na tunamshukuru kwa kutuneemesha katika dini yake, wa manna alaina bik, na tumekaa hapa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.